Ah, umeona sasa mwanangu? Eh, Maesa. Ah ah, ndo niko hapa tena, ndo nilikuwa nataka tuanze kuzungumza na binti yangu, ndo naona piga simu. Haya, sawa, ngoja nazungumza naye hapa, na mimi lazima nitamwambia hayo, na hana shida wala sio mkorofi. Haya, sasa binti yangu, ni jambo ninalotaka nikwambie, Maesa mwenyewe ndo huyo kapiga.
Jambo gani?
Ah, unajua sisi tunapokaa huwa tunashauriana mambo mengi, kuanzia kwenye mifumo ya maisha yetu kawaida na mipango mingine. Kwa hiyo sasa huyu bwana siku zote alikuwa ananishauri kwamba mwanao vipi, kasoma akamaliza, fanyaje? Kwa hiyo huyu ni mkongwe kidogo na ni mjanja mjanja pale Muhimbili, umeona, lakini pia mjanja mjanja hata Bugando kule Mwanza, umeona, Temeke, jamaa kidogo mjanja mjanja, ni daktari mmoja hivi ambaye CV yake nzuri na ana mahusiano vizuri na watu mbalimbali. Kwa hiyo sasa, kwa kuwa ushamaliza shule, basi sasa niangalie namna gani ya kufanya ili uende ukawe nesi mwanangu.
Hmm.
Hii itakusaidia wewe na itatusaidia ukoo mzima, sababu maisha ndugu zako nayajua, maisha ndugu zangu nayajua, watoto wa ndugu zangu nawajua. Au unasemaje?
Ah, baba mimi unesi naogopa kutupa hela yako. Naweza kwenda nisielewe chochote, nitapoteza muda, nitapoteza hela, sitoelewa chochote. Mi napenda uandishi wa habari,
Oho.
yaani ndio kitu ambacho mimi mwenyewe naipenda, lakini ya mambo ya unesi nitamaliza lini?
Sasa uandishi wa habari huo mwanangu, wewe unaupenda sawa, lakini kazi ambayo ni uhakika, najua unatoka hapo unaingia kazini, niyo hapo. Muona Maesa amenipigia ananiambia swala hilo hilo, bwana anakuulizia wewe binti yako vipi? Ehe, kashamaliza shule, basi tumfanye hivi na hivi. Maana yake tayari upo muonekano, mwanga wa kusema ukienda nesi wewe, najua unesi unaweza kuanzia wapi. Unaweza kuanzia kwenye hospitali kubwa, hospitali ya rufaa ya nchi.
Sasa nisipokuwa yaani nikiwa sijaelewa nawezaje kwenda hospitali kubwa? Nikiwa sijaelewa mfano.
Yaani wewe unesi wewe uelewi nini? Yaani nesi kwani ana jambo gani kubwa ambalo unasema wewe unataka kuelewa? Mbona sasa tawa una nini za babanga?
Baba, naomba nipe uhuru wa kuchagua kile kitu ambacho mimi mwenyewe naweza nikakifanya kwa usahihi, ambacho kitu nisiwezi nikakufelisha, yaani kwamba nikienda sitopoteza ada yako.
Yaani kwanza mimi nataka uniambie kwenda wewe kwenda kupata elimu ya wewe kuwa nesi, niambie utafeli vipi? Yaani wewe usiwe nesi. Yaani nesi ana kategori zipi ambazo yani ukisoma unafeli usiwe nesi?
Sijawahi kusoma, kwa hiyo siwezi kujua kategori, ila sina passion ya kuwa nesi, yaani sio kitu ambacho kwangu mimi nakipenda yani.
Hivyo una uhakika kabisa mimi nilikuwa nataka nipate mtoto wa kike?
Kwa sababu hapo mimi sijui sasa.
Ah, ah, yaani natakiwa ujiulize kwa sababu kwanza si lilianza tumbo kama shina, eh? Baadaye ukatoka wewe kama hua au tunda linalostahiki. Lakini umeona mimi nimepokea, lakini kumbe labda na mimi wewe ulipokuwa kule nikasema Mungu kanipa mtoto, basi pengine utakuwa mtoto wa kiume, lakini umeona umekuja mtoto wa kike, nimekupokea, nimesema hii ndo riziki yangu, huu ndo uzawa wangu, kwa hiyo najivunia mimi baba yako, najivunia wewe uwepo wako na nakupenda kweli kweli kuliko kitu chochote duniani. Sasa na wewe ukiniambia kwamba fursa ambayo ipo wazi hadharani tunaweza tukaitumia tukapata faida na tukanufaika sana sana, ukanufaika wewe, mimi yangu nishamaliza, ukaenda kuwa nesi mkubwa katika hospitali kubwa ukafanya vizuri, Na lolote likatokea zaidi. Hiyo fursa ipo wazi. Kwa hiyo maana yangu nataka uende ukasomee kitu ambacho kipo wazi.
Baba, mimi unesi sina nani unayo kusema ukweli. Yaani sina, sipo. Sasa nitakubali vipi kitu ambacho siwezi nikakielewa alafu nikaharibu ada? Mimi napenda uandishi wa habari baba, na
Huo uandishi wa habari wewe utaufanya kwa nani sasa?
sitaenda kusoma shule.
Ukishasoma
Si ndio naingia kazini kufanya kazi?
wapi?
Si mwa redioni.
Wewe una ukichaa wa kizazi. Wewe una ukichaa mkubwa kabisa, nikwambie. Kile unachokifahamu kilichokuwa karibu yako ndio rahisi kukusaidia.
Hata kama hicho kitu wewe sio ambacho unakielewa baba, au sio kitu ambacho wewe unakipenda.
Mimi hapa wakati nazaliwa akili yangu inaingia ukubwani tu fahamu. Mimi ndoto yangu kubwa kabisa, na nilikuwa najua naishi nitakuwa hivyo, nilitamani nije kuwa waziri mkuu wa nchi, pasina kujua nani atanichagua, pasina kujua nani nitakayekuwa naye ambaye anatija hiyo. Mimi mwenyewe malengo yangu alikuwa mimi niwe waziri mkuu wa nchi. Mimi nani? Inakwenda baada ya mimi mwenyewe vile unavyokuwa nakupa siri hiyo unufaike nayo, nikawa nakuwa kuna wakati nikaona sasa mimi kuwa waziri mkuu siwezi.
Hodi. Hodi.
Karibu.
Habari bwana.
Safi bwana, karibu.
Salama.
Salama. Habari.
Salama.
Za huko.
Nzuri. Mimi ni mgeni na nimefikia hapa mitaa ya kati, ila nimeelekezwa kwamba nikifika hapa ndio nitapaelewa kwa mzee Hashimu. Ndio.
Sasa kwanza muda huu uliofika sisi hapa kidogo tulikuwa tuna kikao. Mzee Hashimu nyumba yake ni hiyo kutoka hapa.
Hapa kwenye nani hapa.
Ehe, lakini pia huku chumba cha mwisho ukipita hivi nyuma kuna chumba cha mwisho.
Ndio. Ndio.
Anaishi mkwewe mzee Hashimu, yani na mtoto wake.
Ah, basi nashukuru sana.
Ehe, kwa hiyo karibu sana.
Nashukuru sana.
Aya.
Aya, basi sawa, mimi ngoja basi nipitie kwa hivi mara moja.
Karibu sana. Basi karibu sana kaka.
Haya, sawa. Haya, asante.
Kwa hiyo sasa nikwambie sana, wakati wako wa kuchagua kile unachokitaka ni huu, lakini wakati wa mimi babako kuamua wewe ufanye kitakachokunufaisha pia ni huu. Kwa hiyo lazima uwe una uwezo wa kubawabu kwenye tamaa ya kutaka wewe ufanye unachokitaka wewe. Unaweza ukatamani iwe hivyo na isiwe,
Kitu ambacho nakipenda kisiwe. Ah, baba.
lakini wewe ukitoka hapa na kwenda kupata tena uzuri wa elimu yenyewe ya unesi, wala sioni kama kweli hipo eneo ambalo wewe utasoma mpaka uingiwe mashaka. Mimi nikupe wakati wa kutafakari vizuri, itumie wiki hii mpaka mwanzo wa wiki ijayo, jambo hili uwe umeliamua vizuri.